Shujaa wa nafsi. Umekuwa mtumwa bila kamba wala mijeredi, kwa kuwa hakuna anayekuamuru ila ni makosa hisia zako. Umeendekeza moyo na mwili, ukasahau akili na roho. Ni wewe unayefanya mambo kwa hisia au kwa tamaa zako za mwili. Wewe unaishabikia vitu kwa kuhusisha moyo kuvikabili kama furaha yako, kisha vinakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Labda nikukumbushe, vipo vitabu vingi vinazungumzia juu ya moyo, lakini kitabu kitakatifu cha Biblia ukikisoma kinasema, na nitaulinda sana moyo wangu, maana umo ndimo ilimo chemchemi ya uzima wangu. Naam, ni wewe unayeamini katika kutawala kuliko kuongoza, na kuhakikishia ni kuuchosha mwili bure. Mtawala ni Mungu pekee. Watu tunaweza kutofautiana vipaji, hulka na mazoea, lakini ni ngumu kukwepa hisia zetu, na huu ndo mtihani mzito. Hapa nataka akili uishike na kutunza roho yako. Tuwe makini na namna tunavyofikiri, kwani tunaweza kukuendeshwa na akili zetu wenyewe au kunenepeshwa, kuumizwa au kulaghaika, kupotezwa au kupotea kimaadili, na pengine kuuawa kabisa. Kwa mfano, kumpenda mtu hakuondoi ujinga na upumbavu alionao. Hivyo mapenzi hayafanyi watu kuwa malaika. Itakupasa kukabiliana na changamoto zake na sio kulalamika kila wakati kuhusu mahusiano. Utaishia kubadili wapenzi kila muda, mwisho kuteketea kwa magonjwa au kuchuja kutumika kingono. Na zaidi, ukiwa dhaifu utapatwa na msongo wa mawazo, kisha kukata tamaa. Hapo ndipo utapoteza mwelekeo. Utajisemea mwenyewe, eti mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Hapo utajichimbia kaburi kabisa, sababu hata shetani ana moyo, anaweza kukupenda pia na ukaingia kwenye giza nene. Embu shika hii kichwani, mapenzi ni miujiza na ni giza, na kama sio hivyo basi dunia nzima wote vipofu, hatuoni, sababu mapenzi ndio yanatutesa, yanatuumiza, yanatupotezea marafiki zetu, jamaa zetu, watoto wetu. Mapenzi yanakondesha na kutufanya kuonekana mazezeta, yanatugombanisha, na cha ajabu bado tunayaamini. Shtuka. Unaweza kuniambia pua inayonusa harufu nzuri tu inapatikana wapi? Ulimi unaohisi utamu tu utaupata wapi? Moyo usiovunjika kwa maumivu umefichwa wapi? Mdomo usionuka uchochezi uko wapi? Mwili usio na damu utaupata wapi? Sikio sikivu bila kuongopa utalipata wapi? Kuna watu wanajihisi wao ni malaika. Wakumbushe, hapa ni duniani, wamekosea njia. Ili uwe mkamilifu, lazima uvumilie mapungufu ya mwenzako. Mungu ni wetu sisi sote. Imeandaliwa na Francisco Lusato Kubaja na kusoma kwako na mimi Ramar Jayara. Asante.